Wengi tunafahamu urithi huwa unapatikana baada ya mtu kufa. Urithi hupokea mali baada ya kifo cha mmiliki wa mali. Kuna mtu anayepokea huwa anarithi. Bwana asifiwe. Huenda alifanya kazi na huyo mtu, ama wana ukaribu na huyo mtu, ama wana uhusiano baina yake na huyo mtu. Sasa mwenye mali huwa anachagua nani ambaye atarithi baada ya yeye kutokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu katika sayari dunia kuna sehemu nyingi tumeenda, mambo mengi tumeishi katika familia zetu, katika ukoo, tumerithi kutoka katika jamaa zetu, ndugu, katika ukoo na katika mambo mbalimbali. Tumerithi. Vipo ambavyo tumerithi vizuri na vipo ambavyo tumerithi vibaya. Tumechukua. Bwana Yesu asifiwe. Urithi unaweza kuwa urithi wa baraka. Biblia imezungumza kina Ibrahim, wakina Isaka, kina Yakobo walirithi zile baraka, na hata sisi ambao tumwamini Kristo tunarithi zile baraka. Ila pia kuna miongoni mwetu tumerithi laana ambazo zilikuwepo kutoka kwa mababu zetu na mabibi zetu na watu wengi na watu mbalimbali ambao tukopo nao katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tumerithi majina. Sisi wengine tulikuwa tuna majina tofauti. Tunapobadilisha majina yale tunatumikia, tunakuwa na majina mengine, maana tunafanya ubatizo wa kubadili majina, lakini jina linakuwa la babu, mjomba, bibi, shangazi, binamu. Bwana Yesu asifiwe. Yale majina yanakuwa yanaishi. Kuna muda unashangaa umebadilisha jina, lakini kama upo nalo lile lile unatajwa kule, fulani yupo katika miungu hii, fulani yupo katika miungu hii, unaendelea kutumika huko. Bwana asifiwe sana. Kitabu ambacho neno la Bwana linazungumza ni kitabu cha Waibrania sura ya 9 anzia 16 hadi 17 pale mstari wa 16 na 17. Maana agano la urithi lipo, lazima iwepo mauti yake aliyoifanya. Narudia. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyoifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu. Agano la urithi lina nini? Lina nguvu. Palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa, ikawa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Bwana Yesu asifiwe. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyolifanya. Ili uweze kurithi, lazima yule mwenye mali yake afe. Ndiyo agano la urithi linaanza kufanya kazi. Kwenye koo zetu huwa wapo hao ambao wana hayo maagano. Watakapokufa huwa kuna mwingine ambaye anarithi badala ya yeye kufa. Kuna watu waliokataa kurithi vile vitu ambavyo vilikuwepo kwa wale walikuwa wanaitumikia, kama ni babu, kama ni mjomba, kama ni bibi, athari kubwa ikawakuta kwao. Bibi alikuwa na mambo haya ya Uswahili, shirki, kwa alikuwa anamtuma, wanaenda toa zile dawa kule, anamsindikiza, mtoa, anamsindikiza kila kitu. Kwa zile dawa alikuwa anajua namna ya kuzitengeneza, ila alikuwa ashiriki, ila tu anamsaidia zile kutengeneza zile dawa na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Yule bibi ambaye alikuwa mchawi, ama niseme alikuwa anauguza watu, maana mganga ni mchawi tu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa akafariki. Sasa alipofariki, kumbe lile agano alishasema apokufa kuna watoto fulani naomba watakuja kurithi hichi kitu ambacho tupo nacho. Kabla hajafa pale huwa anazungumza pale, bana, mimi kabla sijafa kuna watu wanabidi warithi hichi kitu ambacho niko nacho. Sasa wale watoto wakagoma, sisi hatuwezi kurithi hiyo mikoba. Kwa wale watoto mpaka leo hii huwa kuna muda zinakuja akili, kuna muda wanaweuka wanakuwa machizi, kuna muda wanaweuka wanarudi kama saa, kuna muda wanaweuka wakigeuka wanawakamata wanarudisha. Kwa hiyo lile agano linaendelea la kurithi. Kuna watu unaweza ukawa umeokoka vizuri, unamtumikia Mungu, lakini unakamatwa kwa sababu kuna mambo ya urithi yapo ya kiukoo yanakuvuta urudi.
Roho Mtakatifu akusaidie kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yanaanzia kwenye majina ya kiukoo ambayo wengi tunakopo nayo. Kuna watu walikujaga hapa kipindi fulani wakawa wanafurahia kabisa majina ya kiukoo, leo hawapo. Wakawa wanatamba na ile surnames. Ile imebeba miungu ya kiukoo. Wewe ukiwa umeokoka na bado upo nazo, bado upo mule. Bwana Yesu asifiwe. Agano la urithi huwa linatenda kazi baada yule mtu kufa. Sasa yule mtu alikufa na nini? Kama alikuwa anatumikia miungu mingine, na yeye ndio inakuvaa. Mimi alikuwa anaitwa Osmani, simjui. Nikaa nasikia tu bwana, nafika hapa ndo naonesha bwana mtu mwenyewe ndo huyu. Kaambia ndo huyu lili jina la babu yako, babu yako huyu ndo tumekupa wewe. Sasa hivi unatembea nalo. Kaka yangu mmoja mtoto wa baba mkubwa ana jina hilo hilo. Kaka yangu mwingine mtoto wa baba yangu mkubwa ana jina hilo hilo. Ukitazama maisha yao yote mduni, wamefilisika, hawana mali, hawana fedha, wamepigwa kiuchumi, kila kitu hawana. Na kila jambo akisaidia kusogea halina. Nikauliza kwani huyu mwenyewe jina alikuwa nani? Naye kafa maskini tu, hana lolote, choka mbaya. Nikasema hili jina silitaki. Ili naliondoa. Nikabadilisha badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikabatizwa, nikachukua jina jingine. Nikasema hili naona ustawi. Kwa wale wananishangaa, huyu jamaa vipi, mbona ameweza, anatokaje? Lakini bado wale majina yao wanaendelea kustruggle. Majina. Bwana Yesu asifiwe. Tabia. Watoto wanazaliwa wanasema anafanana kama na bibi yake huyu na babu yake. Kuna vitabia fulani vya kiukoo vinakujaga hivi, mnavifurahia. Tabia za kurithi. Sasa huyu bwana ndio babu yake naye yupo hivyo hivyo. Neno linaenda kuishi. Anatembea kama babu vile vile. Anatembea kama mjomba, kama shangazi. Tabia zinarithi. Huyo muongeaji huyo babu yake hivyo hivyo hivyo. Yupo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia huwa zinarithi. Watu wengi wanarithi tabia za kiukoo kutokana pia na hayo majina yanakuwa na hizo tabia. Na ndio maana watu tunaambiana hapa, sio kila neno la kuchukua kwenye Biblia unampa mwanao. Oh, mwanangu mimi anaitwa Yakobo. Anakuwa mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila jina la kubeba. Utakuta mwanao majina mengine, wengine walishakosea. Mwanao anamuita Ana, anafika mpaka uzee. Bwana Yesu asifiwe. Muulize sana Mungu, sio kila neno unaita, sio kila jina umelisikia unamuita George na nini, kwa sababu babu au mjomba au bibi alikopo nalo. Hii Biblia imesema tazama mwisho wao. Hali ya kimaisha inaingia kwako. Zaidi kesi itakusaidia. Ukirithi, kuna hali pia ya kimaisha inaanza kuingia kwako. Kama wale watu walikuwa naishi kwa kutumikia miungu ya kigeni, na kuna namna inaanza kukufuata. Kama ni maskini, wanaanza na kukufuata. Unajiuliza, mbona mnaishi hivi maisha haya leo? Ukitazama kwenye ukoo wote mpo hivyo hivyo. Tazama kwenye maisha wote mpo hivyo hivyo. Jamaa wote mpo hivyo hivyo. Urithi unaendelea kwako. Ni hali ya kuikataa. Sema mimi sitaki kurithi vya kwetu, sitaki kurithi haya maisha, sitaki kutumikia miungu ya kwetu, sababu kuna muda inakuvuta. Ni kweli umebarikiwa, umeokoka, lakini lile jina linadai. Umebatizwa, umepewa jina jipya. Kuna muda wanakuita kwa lile jina la mwanzo wale watu. Kuna muda kama unaoitwa kwa sababu una asili nao, agano la urithi. Bwana Yesu asifiwe. Asili na madhabahu. Kuna asili na madhabahu. Tulishashiriki sana kwenda huko kwenye asili na madhabahu, narithishwa. Na sisi tunaona sawa tu. Watanionaje pale? Wasije wakasema huyu vipi? Asili. Wewe utakuwa kuhani wa madhabahu yetu na tunafurahi. Utakuwa kiongozi, unaona raha. Utakuwa chifu wa ukoo, unaona sawa. Wengine wapo watumishi wengine mpaka waamua kujiita majina hayo. Waamua kubeba kabisa majina ya asili ya kwao. Wanatembea nao, mimi chifu fulani, mimi fulani. Anarithi ile. Bwana Yesu asifiwe. Miungu na umaskini narithi. Majina, mavazi, mali, mikoba, ardhi za kurithi. Huo hujui yule alikuwa na kitu gani nyuma yake katika zile mali ambazo unarithi, katika vile vitu ambavyo unarithi, katika ile kazi ambayo unarithi, katika yale majukumu ambayo unarithi. Kipi kilichokuwa nyuma huyo mtu kitakuingia na wewe. Na ukikaa vibaya, kifo kilichomuondoa na hiki kinakuja kukuondoa. Kupitia urithi watu wengi wamepoteza maisha. Kupitia mambo ya urithi watu wengi wamekufa, wengine wameachana kabisa na maisha ndio ndugu zao, wengine wameondoa kabisa wazazi wao kwa ajili ya urithi. Kwa sisi kwetu hamna urithi.
Sijui mjomba, sijui shangazi, sijui nini hapo. Nyie ambao mmezaliwa watano sita, nyumba ndio hiyo hiyo, kazi mnayo. Tagombaniana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mnarithi mikoba, mali, ardhi, mke au mume, cheo, nafasi fulani. Unaona raha kurithi. Yule sikasha kufa bwana, naenda mimi pale. Shetani ametoa tu kutoka kwa Mungu hivi vitu. Rithi. Na wakati mwingine vya kurithi waga vinazidi. Sema mjui. Daudi alikuwa na wake wangapi? 6. Aliyerithi. Umeona mambo? Kumbe vya kurithi vinazidi. Kwa msimlaumu Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Daudi wanawake 6. Mtoto wake akasema hala. Kwa kuna vitu ambavyo kutokana na kurithi kwako kitembea navyo vinakubeba. Ulirithi ile ardhi kipindi cha miungu cha nyuma hapo ilikuwa inatolewa sadaka, ilikuwa inatolewa sadaka. Umekuja generation yako hujui masuala ya kutoa sadaka, umerithi, inakuzoa, inakubeba. Unashangaa vipi mbona siendi? Kumbe kipindi cha nyuma wenzako walikuwa wanatolea sadaka pale kwenye madhabahu, walikuwa wanasema hizi ardhi zote tunaziwekea ulinzi. Haya mavazi, mtu kafariki, mnarithishana pale kwenye msiba, bana, hii mpe mjomba, yule mpe shangazi, hii mpe nani, mnatajana pale majina, hii nguo ya baba, mimi nguo zote za baba zote nimetoa. Sitaki. Kwenye msiba pale unalisishwa mpaka nguo ya ndani. Na mtu anabeba kabisa anashangilia. Yaani kwenye msiba unakuta mtu anagombania. Anasema kama tutapewa nguo hapa msiba ufanyiki. Sasa unajiuliza nguo ya marehemu unaweza kuigombania kiasi hicho? Au kwa sababu ni kijijini? Sikujua kwa nini. Huyo ni watani hao ndo wanagombania nguo. Urithi, urithi. Wengi tumeteseka na urithi, majina, asili, mali, fedha na vitu mbalimbali ambavyo tumerithi kutoka kwa baba zetu, kwa ndugu zetu ambao tupo nao. Bwana Yesu asifiwe.